Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mradi wa maji Luhuha ulilenga kutoa huduma ya maji kwa wakazi 4025 katika kijiji cha Luhuha. Mradi huu unatumia kisima kirefu chenye uwezo wa kuzalisha lita 9,000 kwa saa. Mradi huu ulianza kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2013-2014 kwa gharama ya shilingi milioni 600,150,936,000 na kukamilika mwaka wa fedha 2015-16.
Hatuwezi kuendelea na vyanzo visivyo salama. Zamani watu walikuwa wachache, kwa hiyo maji siwezi kusema kwamba yalikuwa salama, lakini naweza kusema kwamba pengine yalikuwa yana afadhali. Sasa hivi watu ni wengi, vyanzo vya maji ni vichache, tunakwenda tunachota maji na tunadumbukiza miguu yetu ndani humo. Mwingine katoka kwenye zizi la ng'ombe, mwingine katoka chooni. Kwa hiyo maji yale sio salama na sio safi. Nitoe wito kwenu wote sasa, tuachane na vyanzo hivyo ambavyo sio salama, turudi kwenye chanzo salama ambacho ndio chanzo hiki, maji yanayotoka chini huko mita 100 na kadhalika, ni maji ambayo kwa afya zenu yanafaa zaidi kutumia. Ruhuha hoye! Tuache kwenda kwenye vyanzo vile vya zamani, tuende kwenye chanzo hiki tulicho nacho. Na mimi kama serikali sasa, kwa niaba ya serikali, kwa kweli tutafuatilia. Hatutaki watu wetu muendelee kuwa wagonjwa, hatutaki afya zenu ziwe dhaifu, tunataka watu wenye afya bora. Kwa hiyo turudi huku kwenye chanzo tupate maji yaliyo salama.
Kutumia maji hapa uende kutumia maji ambayo sio salama. Unajua ya athari za miradi ambayo ya maji sio salama. Watu wanaweza wakapata kipindupindu au yanaweza akapata maradhi yoyote, serikali ikapata gharama kubwa sana. Kama hoja ni swala zima la gharama, kwa uso ipo, mkae mkubaliane bei ili mwisho wa siku mradi wananchi waweze kutumia na uendeshaji uwe nafuu, ili katika kuhakikisha mustakabali ya kumtua mwanamama ndoo kichwani inatimilika katika kata. Sekta yetu ya maji ilikuwa na changamoto nyingi sana. Ipo miradi ambayo wakandarasi wamechukua fedha za serikali, miradi haijakamilika. Lakini wapo wahandisi wa maji walikuwa wanatoa kazi kishemeji shemeji, kiujomba ujomba. Serikali sasa hivi imeanzisha wakala wa maji vijijini. Kwa maana hiyo wahandisi wote wa maji wapo chini yetu, Wizara ya Maji. Ni wasihi sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaanza ziara leo hapa, tumekuwa wema kabisa Luhuha, lakini tukiona udhaifu katika eneo lolote hatutosita kuchukua hatua. Mimi ni kijana bwana, ila ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha kwa maslahi ya wananchi wa Geita.
Usisahau kusubscribe, like na comment.